Now, the drought situation in parts of Mwingi in Kitui County are hitting a devastating state every day amid massive crop failure which has been caused by poor rains this season. In some areas, there is no evidence that crops have ever germinated last season.
Nocho kitonya kutethya.
Tuko na njaa huku kwetu hakukunyesha. Tuko na njaa ya miaka 4. Mvua huku kwetu haikunyesha kwa muda wa miaka 4, na mwaka huu hakukunyesha hata kidogo. Hatuna kitu cha kukula, ndio sababu sipati pesa ya kupeleka mtoto shule.
Kwa hivyo hii area yetu tungeomba usaidizi kutoka kwa serikali, kama wanaweza saidia wazazi na chakula, na pia watoto wanaweza pata basari ndio waweze kuendelea na masomo.
Mwaka uliopita tulikuwa na wanafunzi 38 waliokuwa katika gredi ya 9, na kati ya wale waliokuwa wamefanya vizuri, watatu hawajaenda katika shule ya upili kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka. Wako na ugumu wa kuwapeleka kwa sababu hili eneo halikupata mvua ya kutosha.
At the same time, millions of Kenyans in 6 counties in the north are in dire straits as the drought situation in the country gets worse.
Although 23 counties have been adversely affected by the drought, Mandera County is the hardest hit, with Turkana, Marsabit, Wajir, Isiolo and Garissa counties slipping into the red zone. And according to the Kenya Red Cross Society, over 2 million people are facing starvation, with over 750,000 children malnourished.
Kenya is experiencing one of its most severe droughts in decades after the October-December 2025 short rains delivered well below average rainfall, leaving large parts of the country unusually dry.
Now, ravaging drought continues to threaten both human and animal life in Meru County, with several rivers drying up, including Kathita River, the main water source for Meru town and its surroundings. Residents have now been warned of an impending water shortage. According to Meru Water Managing Director Patrick Mugendi, the drying of rivers is a reality linked to the effects of climate change. He says utility will begin rationing water supply to ensure the limited available water is shared among customers. Meru is among counties hardest hit by drought, particularly in areas bordering Isiolo County.
Here in Meru, we have some water shortages even in our rivers, but this is due to the climate change. Tunajua for the last season, we don't earn enough rain in our rivers here in Meru. And for this reason, that is why we are having some shortage of water. But for we as MEWAS, we have come up with some interventions whereby we are asking different stakeholders who are concerned in this on the side of water. We have started doing some rationing programs in the sense of on river whereby we get our water. At the same time, we have already come up with a rationing program to our customers that now we can be able to share the little water that we have for this time. On the same time, for this month coming, in the month of March, we are intending to do some environmental conservation, whereby we are going to conserve our river sources where our water comes from by planting the bamboo trees.
Devastation as far as the eye can see in drought-hit northeastern Kenya. Here, villagers are dragging their dead livestock to distant fields for burning to keep the stench of death and scavenging hyenas away from their homes.
Mungu anayeponya kama wewe hakuna. Kama wewe hakuna. Mungu kama wewe hakuna.
Hivi karibuni Kenya kunakuwa na njaa. Kenya kutakuwa na njaa, njaa ya chakula. Chakula zitakuwa na shida sana. Mahali tunaenda nasikia kutakuwa na ukame. Kutakuwa na mvua lakini kutakuwa na ukame wa chakula. Kenya kunakuwa na njaa. Na kitu ingine nilikuwa naona, hiyo njaa ikiwa inaendelea, kutakuwa na mvua, watu wapande. Chakula zikienda kufika hivi, kutakuwa na locust. Zikuwa zinatoshana hivi. Na ninaona watu watapanda mara mbili zikikuliwa na locust. Zinafika hivi, za kwanza zinakuliwa na locust, zingine zinakuliwa na wadudu wengine. Na kutakuwa na njaa. Before hizo chakula zikuliwe, kutakuwa na njaa. Na kutanyesha na chakula zitapandwa zikuliwe na locust, ziishe kabisa. Zingine zipandwe zikuliwe na wadudu. Kenya mujiandae njaa. Na sio njaa ya miezi, ni njaa itakuwa itamaliza mwaka na mwaka na mwaka, miaka kama 3 ya njaa hapa Kenya. Siku tunazozienda, siku kama tujaenda mbali, njaa itakuwa kubwa sana ya chakula. Njaa ya chakula Kenya. Watu watateseka sana na njaa. Jambo lingine naona shule zikifungwa, si likizo. Naona misukasuko itafanya shule zifungwe, na tutakaa na watoto kwa nyumba, na tutakaa kwa muda mrefu sana, na tutakaa na watoto na kutakuwa na njaa. Shule zimefungwa, tuko na watoto kwa nyumba na hakuna chakula. Hapo ndio tunaingia. Tuendelee kuomba wapendwa sana, sababu ya taifa letu. Juu sijui, maybe tuulize Mungu atuambie tutafanya nini. Sababu hii sio ile mnaambiwa ati muweke akiba. Kuna njaa, na hiyo njaa ita affect watoto sana kuliko watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe sana tusipatikane na hayo mambo, maana tukiomba Mungu atatukubalisha kuendelea, atakubalisha shule kuendelea na maisha kuendelea vizuri. Kwa hivyo tuendelee na maombi sana wapendwa. Hiyo ndio nilikuwa na hizo locust zinakula mpaka miti. Miti itakuliwa ikuwe ni kama imekauka. Locust. Maji ya visima. Kai, muombe sana. Maji ya visima itaingia vidudu, itakuwa kali. Maji. Kutakuwa na outbreak ya magonjwa mengi. Tutakuwa katika hatari kubwa sana. Mahali tunaenda tutakuwa kwa hatari kubwa sana. Popote pale upo, ukiomba, ombea Kenya. Ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya. Mungu atubariki.